Karibu Tuzo Online.
Mambo yanazidi kunoga kwenye usajili wakati Ligi Kuu Tanzania Bara yenyewe ikiwa inaelekea ukingoni. Ligi ya Championship ambayo zamani ilikuwa ni ligi daraja ya kwanza yenyewe imekwisha kamilika na vilabu viwili Ihefu pamoja na DTB ambayo imebadilika na kuwa Singida Big Stars vyenyewe vimejihakikishia kupanda daraja hadi ligi kuu. Sasa klabu ya Singida Big Stars yenyewe ndio imekuwa kwenye majina zile headline imekuwa ikitajwa zaidi baada ya kuonekana wameamua waanze mapema ili mambo yakibadilika basi wao wanakuwa kwenye nafasi nzuri zaidi ya kuwa wamekipata kile ambacho wanatamani kukipata. Mpaka hivi sasa Deus Kaseke, Paul Godfrey pamoja na Saido Ntibazonkiza wote hawa wanatajwa kusajiliwa na timu hiyo kwa mkataba wa miaka 2 kila mmoja, wakionekana wamekuja na kasi kweli kweli. Lakini pia mazungumzo yanaonekana kuendelea baina ya mchezaji Serge Pascal Wawa na klabu hiyo pamoja na kiungo mshambuliaji Bernard Morrison mtukutu mzee wa Kukela. Na klabu ya Simba kwa kuwa inaona ina nafasi ya kuwapoteza wachezaji wake wengi tu msimu huu utakapomalizika, wenyewe wakisema wanaenda kufanya mabadiliko makubwa kweli kweli ili kukisuka upya kikosi chao. Tetesi ambazo zimezuka kwa hivi sasa zinamuhusisha Farid Mussa. Huyu ni winga ambaye anaweza kucheza kama winga, lakini pia anaweza kuisaidia timu na kucheza kama beki namba 3. Amekwisha fanya hivyo kwenye kikosi cha Yanga, wachezaji wa upande huo beki tatu anapokosekana na akionekana kucheza vizuri kweli kweli. Sasa mkataba wake na klabu ya Yanga inatajwa kuwa tayari umemalizika na klabu hiyo toka Mei 30 mwaka 2022, mkataba ambao alikuwa amekwisha saini. Hivyo kwa hivi sasa naye anaungana na wale wachezaji wengine ambao wanakuwa huru. Na klabu ya Simba wekundu wa Msimbazi wao wametajwa kuisaka saini ya nyota huyo ambaye ni Kiraka baada ya kuona wanaweza wakampata kama mchezaji huru. Je, watafanikiwa kumpata Farid Mussa ama klabu ya Young Africans wao watambakisha nyota huyo? Basi sisi tunaendelea kukupa kila updates zinapotokea tu, basi wewe utakuwa wa kwanza kuzipata hapa hapa. Cha msingi subscribe hivi sasa ili wa kwanza kupata tu hizo taarifa zinapokufikia kupitia YouTube channel yetu hii.